Sikiliza, katika kitabu cha Mithali anasema hata wabaya amewaumba mwenyewe, lakini amewaumba kwa sababu gani? Amewaumba kwa ajili ya hukumu siku ya mwisho. Hatungewahubiri toba ya kweli, hata angeshuka Mungu kutoka mbinguni saa hiyo, wataamini kidogo, lakini watarudi nyuma, maana wamewekwa akiba kwa ajili ya siku ya hukumu. Usiwafuate hao. Anafika mahali anasema hivi katika kitabu cha Warumi sura 12, wapenzi, Paulo anasema wapenzi, msifuatishe dunia hii inavyoenda, kila mtu aishi anavyoweza yeye. Sema amina tena. Nasema hivi, tunaweza tukaongozana wa baba hapa. Mimi nina watoto nasomesha, mimi nina watoto wadogo, mimi nina mke mjamzito, mimi nina mke ananyonyesha, mimi nina familia. Tumeongozana na mtu ambaye tunafanya naye kazi, tunalipa mshahara sawa sawa, lakini yeye huyu mtu hajali familia, hajali chochote, hana uchungu na familia yake. Sema tena amina. Na ndipo mfano huu ni kufundisha kidogo. Tunaongozana, yeye anasema ngoja tupitie moja moto moja baridi. Anapopitia moja moto moja baridi, usimfuatishe huyo, kwa sababu hana uchungu na familia, tena hasomeshi, tena hamjali mke, tena hajali watoto, hajali familia. Ndipo Paulo akasema msifuatishe namna dunia hii inavyoenda. Tupo tofauti. Wakati mwenzio hajali familia, wewe unayejali familia na wewe unataka kupitia pale. Nataka nikwambie utaliwa, utafilisika, utafanya familia ilie na kujuta. Fika mahali, hebu nenda angalia umuhimu wa familia yako, angalia umuhimu wa mke nyumbani, angalia umuhimu wa watoto na mipango ulionayo, angalia umeanzisha mipango gani nyumbani na inatakiwa kutimizwa kwa mshahara wako. Na ndivyo walivyo hata wamama. Wamama, usitembee na mtu ambaye hana familia, hajaolewa, hajui familia, hajui mume, hajui chochote. Sema amina. Tembea na mtu ambaye ana uchungu na familia, tena anajua kutumia muda vizuri. Paulo akasema nimekuja niwahubiri kwa sababu